Hapa ni ward ya Flamingo, area ya Pangani, alafu mtaa yenyewe ni Agape. Nimeweza kumtembelea huyu bwana ambaye unamwona hapa ambaye anaitwa Maurice Atieno. Ni yule bwana ambaye alikuwa amepoteza mtoto wake, yule ambaye alikuwa ni mental, ambaye alikuwa amepotea kama 2 weeks, alafu akaja akampata. Ni yule alikuwa na shida ya kusahau. Baada ya kumpata pia vile vile tukafanya stori yake na akatufahamisha ndiye alikuwa anaandaa mambo yake ya mazishi, na pia vile vile alikuwa anataka kutufahamisha leo, akaweza kunipigia akanijulisha niweze kumtembelea, kuna mawili matatu angependa kutufahamisha kwa yale mambo ambayo anapitia. So tumemtembelea hapa nyumbani hapa Agape, area ya Pangani, ward ya Flamingo, aweze akatujulisha ni yapi ambayo yanaendelea. Habari ya asubuhi Bwana Morris.
Mzuri sana, naendelea vyema, nashukuru Mungu. Ndio.
Nimekutembelea huku nyumbani ili utujulishe ni nini inaendelea. Wacha tu sijui tuingie ndani alafu tufahamishe vile iko.
Ya, tunaweza ingia ndani.
Huku ndio nyumbani eh? Okay. Sasa enda tuone. Hapa ndio mnaita Agape. Alright. Bwana Morris, kidogo naona kuna viti hapa nje, sijui unaweza tufahamisha ni za shughuli gani?
Hizi viti ni za kuomboleza na ni wale wa kanisa ndio huwa wanakuja saa zingine jioni wananisaidia kuomboleza tukiwa kwa pamoja.
Oh, kwa hivyo ifikapo jioni hapa kuna matanga. Oh.
Jioni tunakusanyika, tunaabudu, tukimuinua jina lake Yesu Kristo ili tuweze kusaidika kwa maombolezo.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa nyumbani.
Sawa, karibu sana, hapa ndio nyumbani kwangu, mahali penye naishi.
Bwana Morris, pale mwisho tukizungumza na wewe ulikuwa umenifahamisha kwamba umepata mtoto wako na pale hospitalini kulikuwa na bills. Sijui kufikia leo mambo iko namna gani?
Okay, baada ya kupata mtoto tumekuwa na bills, tukaandaa mkutano tuweze kuchangisha ili tuone venye tutasaidika tuweze kumpumzisha mtoto.
Ukisema kuchangisha, je, hii bill ni kwamba bill ambayo imekuwa kubwa mno kulingana na ile ama kupita mapato yako?
Okay, kwangu imepita mapato yangu sababu mapato yangu ni ya chini na kazi saizi iko chini. So inabidi tuchangishe ili niweze kusaidika, tuone kama tutampumzisha kwa siku inayofaa.
Natumai kwamba lazima baada ya kupata hii ripoti ambayo najua hadi kwa sasa pia ni kama una tuseme bado kuna grieving, yani bado unaomboleza. Je, hii hesabu yako kwa sasa baada ya hiyo tukio yote ilikuwa najua hadi kwa sasa unaomboleza baada ya kupata ile ripoti ya kwamba umepoteza mwanao. Je, hesabu uliweza kupiga, uliestimate unahitaji kama pesa ngapi?
Okay, kwa hesabu estimation tuliona kama 200,000 ingetosha, na tukifupisha sana kama ni kidogo ingetupatia kama 160,000 ingetusaidia kwa kumaliza hii maneno ya huyu kuomboleza na kumzika.
Je, ni baadhi ya hesabu gani hizi? Unajua kuna yule atasema hiyo pesa kwani inaendaje? Pengine unaweza tufanyia ka breakdown kidogo kwa zile vitu kubwa kubwa ambazo unaona zitakula pesa.
Okay, kwa vitu zitakula pesa, bili ya hospitali, bili ya mochari iko mahali pale. Sa bili ya hospitali tokea nipate mtoto ilifika 28,000 na bili ya mochari ni around 33,000 na hii ya mochari kila siku bado sasa inaendelea ikisonga, sababu inahesabu kila siku kila siku.
Ukitujulisha kwamba bili ya mochari inapanda pale ambapo huwa wanahifadhi mtu mara ya kwanza, unaweza tujulisha hii bili yake huwa inaendaje?
Okay, bili ya kwanza nilionyeshwa ya kwamba kwa siku 5 za kwanza utalipa 500. Zifuatavyo tena siku 5 ni 700 Kwa siku.
Kwa siku.
Tokea siku 10 zikipita sasa utaanza kulipa 1500 kwa kila siku, ikienda mpaka ile siku yenye utaweza kutoa mtu wako mahali pale.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba unapojulishwa kwamba kuna mwili ama umehifadhi mwili pale katika mochari, the first 5 days huwa ni 500 per day.
Baada ya hapo unatujulisha kwamba ikikuja siku ya 6 hadi siku ya 10 ni 700. Hizi siku 10 zikishapita per day sasa inakuja 1500.
Ndio, ikipita hizo siku zote, siku ya 10, 11 sasa inaanza kuhesabu 1500 kwa kila siku.
Na kwa sasa kijana wetu pale amekaa muda gani?
Kijana wetu venye amekaa pale sasa kutokea hizo masiku, amekaa muda saizi inaelekea wiki 3 na siku kama wiki 3 na siku zingine kama 3 juu zikisonga.
Ukisema wiki 3 hizo ni zaidi ya siku 10. Kwa hivyo yeye kwa sasa amefikisha ile siku za kulipa 1500 per day.
Ndio, alishafikisha na alishapitisha, sababu siku bado zinasonga na zinaendelea.
So hadi kwa sasa una estimate kwa mortuary bill peke yake ni kama how much?
Mortuary bill peke yake saizi nikiestimate inakuja like 33,000 kwa sasa hivi.
Katika maandalizi na najua pia kuna wale ambao wamekushikilia mkono, kuna majirani, kuna wale majirani wako pale kazini. Ukiangalia wote pia vile vile familia, na kwa hii bili yako ya tuseme 200,000, najua kila siku mmekuwa mkifanya maombolezi, watu wamekuwa wakijitolea. Mmeweza kukusanya kama pesa ngapi kwa sasa?
Kwa sasa hivi tukiangalia venye pesa tuko nayo kwa saa hii, tuko na pesa imeweza fika kama 18,000, na hii bado iko mbali sana na maandalizi venye tunatarajia.
Je, hii hela ni accumulative ya nyumbani, marafiki, familia na pale kazini?
Hii hesabu inapokuja, sio mimi nashika pesa, lakini mwenye anasimamia ananiambia pesa zako hazisongi, ni watu ni kama hawana pesa, pesa inatoka ikijikokota, haitoki venye inastahili. Sasa hii pesa ni yote venye tunahesabiwa inakuja hivyo.
Najua mambo ya matanga huwa inatumia pesa mingi. Najua pia hapa nyumbani wageni wanapotembea jioni lazima watengezee chai na mambo mengine pia. Je, huwa pia uko na hesabu ya kila siku ya matumizi ya ile ile pesa ambao watu wana contribute?
Sasa hapo ndio pia kuna changamoto, sababu wageni wakija hautawaona tu na uache watoke na waende bure. Sa inabidi tena ile pesa wamechangisha ndio natumia ili waweze kupata ile kitu ya kama kutengeneza chai hivi, watu wakunywe ndio wasichoke kwa mwili, hata wanisaidie sana kuabudu.
Kuna yule anaweza uliza pengine wewe kazi ile ambayo unafanya, angependa kujua kidogo, unaweza wajulisha ile kazi ambayo unafanya na mapato yako ile ambayo unapata?
Okay, mi mwenyewe ni fundi wa kushona nguo. Na pale mali nafanya kazi kwa saizi kazi ilirudi chini sana. Kulingana sijajua nini ilifanyika, awali kazi ilikuwa tu mzuri. But sasa kwa saizi kazi iko chini, unaweza pata kwa siku unashona nguo kama moja. Na hii nguo moja mkishona lazima mtagawana wewe na mdosi ndio muweze kusaidiana upande zote.
Kwa hivyo kwa ufupi unatufahamisha kwamba wewe umeajiliwa kwa kazi ya kushona nguo pale town.
Ndio, mi nimeajiriwa kazi ya kushona nguo pale town.
Na kwa sasa naona hali si hali. Je, ungependa kusaidiwa namna gani na pia ungependa kufahamisha wananchi namna gani?
Okay, hali imekuwa ngumu sana pande yangu na ningehimiza tu wananchi wale ambao wananitizama wakinisikiza, tafadhalini na waomba tu kwa unyenyekevu mnisaidie niwezeshe kupumzisha huyu mtoto wangu, sababu Mungu anapenda nafsi yote, na mnaposimama na mtu pamoja mkinisaidia tuweze kupumzisha huyu mtoto kwa wakati ufaao, Mungu atabariki kila mfuko ambayo inayotoa na inasaidia.
Pia vile vile nikikurudisha tu nyuma kidogo, sijui ungetujulisha kwa ule ambaye anakutazama mara ya kwanza. Je, familia yako iko namna gani? Je, unaishi vipi hapa nyumbani? Uko vipi? Unaweza tufungulia kidogo tu, sijui kama uko na mtoto mwingine ama hali iko namna gani hapa nyumbani.
Okay, hali sio rahisi sana vile hapa nyumbani venye naishi. Hali inakuwa ngumu na niko na mtoto. Hao watoto venye walikuwa watoto wawili. Mmoja alikuwa shule. Sasa kama wakati huu tokea ndugu yake afariki, hakuweza hata kufanya mtihani ya mwisho sababu ya huzuni venye alikuwa nayo kwa maisha yake. Na huyo mtoto mwingine alikuwa wa kike. Sasa unaona wakati amepoteza ni mingi na ni hatari sana kwa mtoto msichana.
Ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 17 kwa saizi.
Ako kidato?
Ako kidato cha 4. Hii wakati huu anafanya mtihani wa mwisho ya form 4.
Kwa hivyo unatufahamisha kwamba ulikuwa na watoto wawili, Kuna huyu mmoja wa form 4 ambaye ni msichana, yeye ndiye first born, na second born ni yule ambaye alikuwa mental, yule ambaye alituacha. Alikuwa anaitwa Wambua.
Ule aliyetuacha anaitwa Alvin Wambwaya.
Alvin Wambwaya.
Ndio.
Alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa na miaka 15. Ndio.
Na pia vile vile wale watauliza pengine mama yao yuko wapi, unaweza wafahamisha chochote kidogo?
Mama yao alifariki mwaka wa 2017. Saa mimi mwenyewe nilibaki na watoto, nikabaki mzazi mmoja nilea watoto ili wasiteseke mwisho wa maisha yao. Kama single father nimeishi nao nikiwa raise, wakijua tu ni mimi tu ndio baba yao, ni mimi ndio mama yao.
Kwa wale wote ambao wangependa kukusaidia, wanaweza kusaidia kwa njia gani, Maurice?
Kwa wale wangependa kunisaidia, ningeomba tu mnisaidie kuwaive bill ya hospitali, imekuwa juu sana kwangu, iko mingi. Mkinitolea hiyo bill ningeweza kusaidika hata kwa ile mchango yenye wapendwa wananitolea mahali hapa, ingetusaidia kuwezesha kupumzisha huyu mtoto kwa haraka.
Jinsi ambao watu wanaweza kusaidia nayo unaweza tufahamisha?
Jinsi yenye watu wanaweza nisaidia nayo ni kuomba tu kwa unyenyekevu. Kama mnaweza kupata fedha, pesa yani, munitumie, itanisaidia kwa hiyo njia ya kuweza kuchanga ili tuweze kutoa mtoto mochari na tuweze kumpumzisha tukilipa hiyo bili ya mochari. Namba ya simu naweza peana yenye unaweza tumwa pesa yako kwa muhisani ama mwenye anasikiza. Namba ya simu ni 0 07 0727 401 969. Jina itakuja ni Maurice Wambwaya.
Rudia tena namba.
Namba narudia tena 0727 401 969. Jina ni Maurice Wambwaya.
Shukran sana Bwana Maurice, na kushukuru sana kwa wale wote ambao wanatutazama wangependa kushirikiana na Bwana Maurice. Mwenyezi Mungu ataweza kuwarudishia na ataweza kuwazidishia pia vile vile. Tunajaribu at least tuweze kusimama na mzee huyu, tunamuona hapa mbele yetu, amepitia mambo mengi sana kama single father. Anatujulisha kwamba kwa sasa amebaki peke yake. Hapa tupo ni kwake nyumbani, ako na msichana ambaye pia yuko hapa, hajaweza kurudi shule pia vile vile wanaomboleza, na pia roho yao pia imejaa uzito mazito mazito. Kwa wale wote ambao wataweza kushirikiana nao, Mwenyezi Mungu aweze kuwafariji, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki sana na aweze kuwazidishia. Langu kutoka Asulab Studio ni hadi hapo tunatamatisha kipindi hiki kwa sasa. Tunawaombea kila laheri na Mwenyezi Mungu awakumbuke wale wote ambao wataweza kusimama na wao. Tunawapa shukrani na pongezi kubwa. Kutoka hapa nyumbani kwa kina Maurice tunasema ni kwa heri, na Maurice, Mwenyezi Mungu atakusaidia na ataweza kuwapatia nguvu na pia vile vile kuwajalia mema. Kwa heri.
Shukran, nashukuru sana Asulab Studio kwa kunitembelea asubuhi ya leo. Natumaini kila mmoja ambaye amenisikiza asubuhi ya leo, Mwenyezi Mungu atawabariki mnaposimama nami kwa wakati huu mgumu kama hii. Sikutarajia, lakini natumaini ya kwamba mtanisikia kwa unyenyekevu na mtaweza kunitoa mahali hapa ili niweze kusaidika, tuweze kupumzisha huyu mtoto pahali penye anayostahili awe. Kwa jina la Yesu nawashukuru nyie wote na mbarikiwe.
Jambo moja tu niko nimesahau Bwana Maurice, sijui huyu kijana tukishamaliza kufanya haya mambo yote, mnapanga kumpumzisha wapi?
Haya yote yakifanyika, tutapanga tu tumpumzishe hapa Nakuru Cemetery hapa chini Machanga, ili tuweze kukamilisha kwa haraka.
South Cemetery.
South Cemetery.
Okay.
Ndio, nawaomba tu wahisani wenye wananisikiza mnisaidie ili tuweze kumpumzisha hapa chini South Cemetery ya Nakuru. Na mbarikiwe.